Ni mbili vitanifanya mimi nini? Hamnitishi, hamnibabaishi. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mingi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili, na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni, haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Baba was one in a million, hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste baba, huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu, ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. So sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu, lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama, pia wazee tutaongea nao. Wakati umefika, nilisema earlier, lazima mkuwe gangari. Hakikisha kwamba hiyo ID uko nayo, kila document iko sawa sawa. Hakikisha kwamba uko na voters card. Kwa hivi karibuni, kwanza tuko na uchaguzi wa Nairobi, ya pili tuende hii NDC, na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari wa Asanteni, asanteni sana. Nimesikia hiyo mambo yote.
Now, what do you think about Winnie Odinga's speech in Kibra? Clearly, she has picked a side, and the side is Edwin Sifuna's Babu Owino, James Orengo, calling for an NDC to determine the actual future of ODM. She did not come to joke around. It was clear politics. Stating further, she has no room for intimidation. Well, she is called Winnie Odinga, and when she roars, everybody listens because she is a Gen Z, the daughter of Raila Odinga, and has quite a number of supporters. Winnie Odinga's speech is going to be the basis of our analysis.
Na alianza hiyo nyimbo na methali, akasema hivi: vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Hamnitishi, hamnibabaishi. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mingi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili, na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni, haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama juu we believed in what Baba was teaching us.
Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano, ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya. Si ni sisi tulitoka maandamano, tulienda hapa town, ha? Tulilamba lami, si ni sisi? Wakati wa swearing in mlikuwa ama hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka maandamano. Ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii process ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa naenda vibaya. Vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikufa, biashara zimefungwa. So baba akatoka kuleta utulivu wetu wa nchi. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema, alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata?
Winnie Odinga has actually stated a lot, referring to people who are trying to use Raila Odinga's name. And actually, she is right. No one can replace Raila Odinga. We cannot just pick someone else and he becomes the new Raila Odinga. No, Raila worked hard for his name. Now, what was Winnie Odinga insisting on? One team, one that unifies Babu Owino, Edwin Sifuna, Orengo as the face of ODM. Hence the call of an NDC to determine who the new party leader will be. Now, Winnie is just not alone. She is being backed by her mother and her brother, Junior Odinga, meaning their team is actually strong. Ida Odinga, Raila Jr., Edwin Sifuna, Babu Owino, and of course, Winnie herself. But why do you think Winnie has decided to create a political uproar? Is it because speculations are Oburu Odinga is a weak leader and cannot manage the party in a unifying factor? We have seen back and forth in the party. Raila never had this kind of back and forth. He was a very good political judge and he was good at unifying ODM. Others are speculating that Oburu has already decided it is the broad-based arrangement, which Winnie is against. Winnie clearly states that the father, Raila Odinga, never told anyone to be in the broad-based alliance. She has a point because Winnie knows exactly how Raila's mind was operating. She has been in all these political wars with the Raila Odinga. So definitely she knows the future of ODM. But let me ask the question, why is Oburu Odinga so desperate to join UDA and William Ruto, merging ODM and UDA into one political factor, making the next government? Raila was never desperate. Coalitions used to look for Raila Odinga. Raila never used to go looking for them. This is a point insisted by also James Orengo, meaning Oburu is acting much more desperate to be with the William Ruto. Yet, Ruto here is busy unifying the Mount Kenyan region. Recently, he called them fools. Is it because they refused to remove Sifuna as the Secretary General? We are all aware that it is Sifuna holding this party together with his strict principles to protect Baba's legacy. With their recent meeting in Mombasa, Sifuna was missing. And we all know that it's the Secretary General who always talks on behalf of the party. But we don't see that. Oburu speaks by himself, something we never used to see with the Raila Odinga. What has changed?
It is clear Sifuna will not be part of the broad-based government, and he is being backed by Mama Ida, Babu Owino, James Orengo, Raila Jr. and Winnie Odinga. Hence the call for the NDC to determine the future politics of ODM. What is the game plan of Winnie Odinga if we can really read her political mind? Why the call for an NDC? Is she looking for a slot in ODM? She definitely needs a voice. That is her father's legacy, and I am totally in support of Winnie Odinga. Now, Winnie was very clear that someone was threatening them not to set foot in Kibra. But Kibra is Baba's bedroom, and she's been very clear. Being Baba's bedroom, their voices are heard directly to Odinga. Is this about politics and the game changer of the political direction of ODM? A new face, Winnie Odinga, inheriting from the lion himself, Raila Odinga, the battle of dominance. Will it be Oburu Odinga, Babu Owino, Edwin Sifuna, Orengo, and Winnie Odinga? Two sides, different directions, a political war. Daughter versus uncle. A clear message being sent off. You cannot replace Raila Odinga. Rather, we cannot wake up one morning and decide this is the person to replace Raila. Baba is irreplaceable. Do you agree with this statement? And why do you think Winnie Odinga made a political uproar? Are you Team Winnie, Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, or Oburu Odinga in support of UDA ODM merge, broad-based alliance? Will the NDC determine who will rule ODM, the rising march of Winnie Odinga, Sifuna and Babu Owino? Stay tuned to Royal News Updates Media for more political wars on ODM and who will rule the emerging face, Winnie Odinga, our Gen Z with massive support, merging forces with Babu Owino, Sifuna, Orengo on Royal News, the channel where you get all your trending politics. JD Ishmaels.